Inawezekana pana watu hawajaelewa kwa sababu ya maarifa yao katika dini, bado ni watu wajinga, wamezongwa na fikra za kidunia. Wengi wana fikra za kimagharibi kwamba ndiyo maisha, wako hivyo. Lakini as-salafiyun wako mbali fikra zao, alaka yao ni alaka ma Allah subhanahu wa ta'ala, yani maendeleo yao ni kufanikiwa akhira. Kwa hiyo wanachunga jambo lenye maslahi na akhira yao na jambo la kutengeneza dini yao, basi milango yao iwe rahisi, wasiweke ugumu katika milango yao kiasi ambacho watu wavutike kuja kuposa katika nyumba zao. Twataka ifikie mahali tuone kuna baadhi ya salafiyin min al-awliya wakiwa face vijana wa sawasawa, kumwambia nina binti yangu nataka nikuoze wewe, wewe wanifaa, umesimama sawasawa, shekhe nakupenda kwa ajili ya Allah, nataka nikuoze binti yangu. Tunataka tuone wazee kama hao. Na hilo jambo la asli wamelifanya as-salaf kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wamewafanyia masahaba wenzao. Namna Umar aliyofanya ardhi ya mtoto wake Hafsa kwa Abu Bakar, akianza kwa Uthman kisha kwa Abu Bakar. Lakini Abu Bakar alikuwa anatetesi kama Mtume wa sallam anataka kupeleka posa pale kwa Hafsa. Abu Bakar alivyoambiwa na Umar alikaa kimya, riwaya ni thabita, alikaa kimya, hakumjibu rafiki yake Umar. Na Umar alipata kitu, kwa nini namwambia jambo hili huyu ndugu yangu, muoe huyu mwanangu? Kakaa kimya. Ilipokwenda posa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Umar akapata ta'wil. Ala, Abu Bakar alimwambia, sasa mimi nilimsikia akitajwa Hafsa kwenye majlisi fulani, sikutaka kuliingilia kwa sababu kuna mtu bora zaidi. Tunataka tuwaone watu hao. Au sisi masalafi hatuna watoto wa kike, tuna mabarobaro tu huko nyumbani. Huenda ni majaliwa yetu, labda ni kanzu tu huko, eh? Hapana mahijabu nyumbani huko. Basi ifikie mahali tuwatafute watu wa sawa sawa, na ndiyo kujenga mujtamaa wa sawa. Si kwamba salafu walikuwa na vimbelembele au hawawapendi watoto wao, wana ghera, aona dini ya huyu atamuhifadhi mwanangu huyu, tutapata kizazi chema hapa, atanisaidia kulea hichi nilichokifanya, huyu atanisaidia. Maana hii ni hatua ngumu. Sasa husnu dhann kwa dhahiri ambayo mtu anaiona kwa mtu ambaye anaishi naye, lakini wanakwenda wenye vigezo hawaozeshwi na zatolewa sababu za hovyo kabisa. Watu wengine wakizungumza wanaweza kuona sababu za msingi, lakini akizungumza salafi wajua huyu hana sababu, hapa anabambanya. Na wengine wananyamaziwa kimya kimya, wala hajibiwi, na hata ile bashasha yabadilika. Mtu anavyokujibu hataki umletee stori zile, waona kabisa hili jambo halitakiwi. Kwa hivyo madhara yamekuwa makubwa. Sasa tunatakiwa tufanye wepesi katika jambo hili na tuondoe vizingiti kama wanavyosema ahlul ilm, ili vijana wapate taisiri. Miongoni mwa vizingiti vya kuondolewa kwenye jambo la kuoa ili kurahisisha hili jambo ni kusahilisha mahari.